هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wazi kwamba upendo wake umekithiri, umeenea zaidi kuliko chuki zake. Sema la ilaha illa Allah. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alikuwa anapitia maisha magumu kidogo, wakati ambao tayari keshafiwa na watoto wake baadhi, keshafiwa na watu wa karibu yake, akiwa tayari ameshaondoka mama yake mzazi Mtume Muhammad. Lakini kabla ya kuzaliwa keshaondoka baba yake, kwa kuwa amezaliwa yeye akiwa yatima. Na baada ya muda akaja kuondoka ami yake, baba mdogo. Na baada ya hapo akaondoka mkewe kipenzi Bibi Khadija. Lakini baada ya hapo ameondokewa na watoto wake wa kiume wote, akina Ibrahim, watoto wa Bwana Mtume Muhammad. Mpaka ikafika hatua washirikina wakasema haya matukio yanamtokea Mtume Muhammad ni kwa kuwa Mungu anayemwabudu huyo Muhammad amemchukia Muhammad mwenyewe. Yaani washirikina wakasema Mtume Muhammad amechukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyeumba mbingu na ardhi amemkasirikia Mtume Muhammad. Haya ndiyo maneno ya washirikina. Na inawezekana hata wewe kuna shida fulani uliipitia, kuna majanga fulani uliyapitia, kuna matatizo fulani uliyapitia. Hata majirani zako akafika hatua akasema, majirani wako wakakuongelea maneno mabaya, wakasema anayapitia haya kwa jinsi Mungu alivyomchukia. Nataka nikwambie leo, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad, na sisi sote tuliokaa hapa tusikilize, Mungu anatuambia. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad, ma wadda'aka rabbuka wama kala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala takhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nimalizie kwenye maneno haya nikae chini. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad, ma wajaka rabbuka wa ma kala, wewe Mola wako hajakuchukia wala hajakuacha. Sio kweli yale wanayosema watu kwamba wewe umechukiwa na Mungu wako na Mungu wako amekuacha. Kuna wakati fulani manabii nao wanapita hali ngumu. Kuna wakati fulani manabii wanapata shida kama mimi na wewe tuliokaa hapa. Kuna wakati fulani watu wema, wacha Mungu, wenye daraja kubwa, wenye takwa na zuhdi, wanapitia matatizo kuliko hayo uliyokuwa nayo wewe. Mpaka kuna wakati watu wanaowazunguka wanasema hii ni laana. Na Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kuna wakati hata manabii nao wanahisi kana kwamba huenda kuna jambo Mungu amewachukia. Sema la ilaha illa Allah. Nitanukuu kipengele kimoja tu. Mwalimu Said Juma Kinyogoli yuko hapa. Kiliwahi kusemwa na Bwana Yesu wakati wa matatizo yake, wakati Wayahudi wanataka kumuua Nabii Isa ama Yesu Kristo. When they wanted to kill the prophet of Allah, Isa or Jesus Christ, the prophet of Allah, Isa alayhi salatu wasalam, cried to his Lord, cried to God Almighty. Wakati wanadamu Wayahudi walipotaka kumuua Nabii Isa, Nabii Isa naye akamlilia Mwenyezi Mungu, akanyoosha mikono kwa la ilaha illa Allah. Fakala, akasema ilahi Ilahi lima taraktani, au bilibrania Eloi Eloi lama sabaktani. Nabii Isa alisema kumwambia Mungu au Yesu Kristo, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yani nafika hatua nabii wa Mungu anakuwa na hofu kwamba matatizo yanayonipitia inawezekana nimemkosea Mungu na Mungu amenikasirikia. Hali kadhalika ndivyo alivyokuwa anaambiwa Bwana Mtume Muhammad kwamba watu wanaomzunguka wote wanasema shida, matatizo na majanga yanayomtokea Mtume Muhammadi ni kwa kuwa Mungu aliyemleta huyo Muhammadi kashamkasirikia Muhammadi mwenyewe. Mungu akasema la ma waddaka rabbuka wama kala, si kweli Mola wako hajakuchukia wala hajakutelekeza. Na watu waelewe, walal akhiratu khairun laka min alula, kwamba dunia hii tumeletwa kwa ajili ya kipimo, sio mahala pa mafanikio. Mafanikio ya kweli ni akhera, na kama ndivyo basi wewe Muhammadi, akhera imewekewa matumaini makubwa kwako, una malipo makubwa kwa Mola wako kuliko haya yaliyoko hapa duniani. Sema la ilaha illallah. Wangapi wanapenda malipo makubwa ya peponi? Mkono juu. Wangapi wanatamani kwenda peponi? Mkono juu. Na kameraman nao, mbona hunyoshi mkono au hupendi kwenda peponi? Sema la ilaha illallah. Tushushe. Sheikh Saidi nimekuona hapa. Haya, wangapi wanatamani kufa? Mkono juu. Sasa nyinyi mnataka kwenda peponi na kufa hamtaki, mtaendaje sasa?
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟